Joto la watani wa jadi Dadebi likiwa bado linaendelea, basi mengi yanaendelea na mambo ya hapa na pale pia tunaendelea kuyashuhudia kuelekea maandalizi ya mchezo huo mkubwa ambao utapigwa Julai 12, itakuwa ni siku ya Jumapili saa 11 kamili za jioni katika viwanja vya Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Basi tutashuhudia mtanange kati ya Simba pamoja na Yanga, na siku hiyo ni lazima mshindi apatikane, hakuna cha sare. Yani hiyo siku ni lazima tupate mshindi ambaye ataenda fainali. Ukiwa Simba bado ana hasira, mara ya mwisho tunajua wamekung'utwa, kwa hivyo heshima, japokuwa michezo yote miwili haijafanikiwa Simba kupata ushindi, basi heshima itakuja tu pale ambapo atapata ushindi katika mechi hii hapa, basi kidogo maneno ya hapa na pale yanaweza kutulia. Unaambiwa basi Bernard Morrison amempa hasira Mohamed Dewji. Imekaa vipi na ni kivipi? Stick around together mpaka mwisho, basi utajua ni nini hasa kinamaanishwa katika habari hii hapa. Na hii hapa ni Dream Online TV. Naitwa Sport Lady Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba Simba Sport Club bado basi wanalikumbuka lile bao la free kick ya Bernard Morrison kwenye mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu bara na jinsi lilivyowatesa mbele ya mashabiki wa Yanga. Lakini sasa unaambiwa zikiwa zimesalia siku chache kabla ya timu hizo kukutana tena, bilionea wao Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji ameamua kufanya yake ili kuhakikisha Jumapili wanapindua meza kibabe mbele ya watani wao. Simba na Yanga zitavaana kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ASFC, yani Azam Sports Federation Cup ambayo itakayopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuamua timu ya kucheza fainali. Na bilionea huyo kijana aliyepitia pia aliye pia ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Simba amewajaza upepo nyota wake kwa kuwamwagia mamilioni katika mchezo wao wa mwisho ambao Simba ililala bao 1-0, nyota wa Yanga walipewa mzuka kwa kumwagiwa kiasi cha shilingi milioni 200 kama sehemu ya motisha, na kweli mnyama akafa taifa. Lakini safari hii mabosi wa Msimbazi wameamua kujibu mapigo ili kumaliza tambo za Morrison. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba Sport Club zimesema Mo Dewji amepanga kuwapa donge nono nyota wake kama wataifunga Yanga na watatibulia kupitia tiketi ya ushiriki wa michuano ya kimataifa mwakani, ikiwa ndiyo nafasi pekee kwa Jangwani kushiriki michuano ya Kafu. Tiketi ya ligi ya mabingwa Afrika tayari ipo mkononi mwa Simba iliyotoa ubingwa wa ligi kuu kwa misimu mitatu mfululizo, huku Yanga ikipambana na Azam FC na Namungo kwani kumaliza nafasi ya pili kama ilivyokuwa msimu uliopita. Mmoja wa vigogo wa Simba ametupenyezea kuwa bilionea huyo ametoa ahadi ya kuwapa nyota wa timu hiyo dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 230 kwa fedha za Kitanzania. Kigogo huyo aliyeomba kuhifadhiwa jina lake alisema fedha hizo zimepangwa kupewa kwa nyota ambao watakaoliamsha dude uwanja wa Taifa na kuipa Simba ushindi huo muhimu wanaohitaji ili kuwafunga mdomo watani wao waliotambia bao la dakika 44 la Bernard Morrison. Kigogo huyo wa juu wa Simba mwenye nguvu ya kufanya maamuzi alituambia ahadi hiyo ya shilingi milioni 230 safari hii itakuwa tofauti katika mgao endapo wataibuka na ushindi. Wachezaji 11 waliokuwa katika kikosi cha kwanza, kila mmoja atavuna shilingi milioni 20 kama posho yake ambayo itakuwa jumla shilingi milioni 220. Na nasikilizia mimi ndiyo nakuambia baada ya dola 100,000 ukizigawanya kwa wachezaji hao 11 hapo kila mmoja atakuwa na kama milioni 20 hivi na zaidi. Kwa wale ambao watakuwa wameingia wakitokea benchi tutajua itakuwaje, ila hiyo niliyokuambia ni kwa wale 11, alisema kigogo huyo na kuongeza pesa hiyo ambayo tunatoa kama posho itakwenda kwa Kwa wachezaji tu. Kwa upande wa benchi la ufundi na wao tutajua, ila huo mgao hauingiliani, alisema kigogo huyo. Kiongozi huyo wa juu aliendelea kutuambia hii ni ahadi ambayo watawaeleza wachezaji hapo baadaye, sio sasa watakapokutana nao mara baada ya kurejea kutoka Lindi katika mchezo wao wa jana dhidi ya Namungo FC. Wachezaji wengine ambao hawatacheza tutaangalia namna gani na wao kuwafuta jasho, ila sehemu kubwa ya ahadi hazitawahusu kabisa, alisema kiongozi huyo, na kuongeza mara baada ya mchezo huo kumalizika wataketi tena na kuangalia namna gani ya kuwapa motisha zaidi wachezaji wote kutokana na kutoa ubingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo. Tutakaa tutaangalia tuwape nini katika kile ambacho tulikivuna kutoka kwa wadhamini wetu kama Vodacom, SportPesa na wengineo. Si unaona mwaka jana tuliwapa bodaboda kupitia mwekezaji wetu, hivyo mwaka huu hatutawacha patupu, alisema. Kwa upande wa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa aliwahi kutuambia katika kikosi chao wana utaratibu wa kutoa posho kwa wachezaji wao katika kila mechi ya mashindano, iwe ligi kuu bara, ligi ya mabingwa Afrika au mashindano mengine yoyote. Senzo alisema posho hizo huwa zinabadilika pale wanapocheza dhidi ya Yanga, Azam na timu nyingine kubwa kama ilivyokuwa katika ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, na huo ni utaratibu ambao unafuata siku zote. Kila unapoona Simba inashinda mechi yoyote ya kimashindano ujue kuna posho ya kutosha ambayo wachezaji wetu huwa wanapata tofauti na mishahara yao, na tunafanya hivyo ili kuongeza morali na motisha kwao na kuweza kufanya vizuri zaidi na kufikia malengo yetu na kubadilika na hubadilika pale wanapocheza na Yanga, Azam na mashindano makubwa ya Afrika, alisema Senzo Mazingisa. Kinara wa mabao wa Simba Meddie Kagere alisema utaratibu wa kupokea pesa kama posho kila wanaposhinda mechi ya mashindano huwa inaongeza morali na hali ya kushindana, kwani huwa wanapokea mzigo wa kutosha ambao unaweza kwenda kufanya mambo ya msingi mbali na mshahara ambao wanapokea kwa nyakati ama kwa wakati wachezaji wote, lakini viongozi wetu huwa wanatupatia pesa nyingi kama posho kila tunaposhinda mechi yoyote, ambayo jambo ambalo linatufanya kuwa na kiu ya kufanya hivyo kila mchezo, kwani mzigo unakuwa mwingi, alisema Kagere mwenye mabao 19 mpaka sasa katika ligi na akiwa ndiye kinara. Basi ndo hivyo tena, kama ambavyo nimekusogezea milioni dola 100,000 ni zaidi ya milioni 230 za Kitanzania, lakini wachezaji 11 ndio ambao watapewa kipaumbele sana, wale ambao watakuwa first 11 katika kikosi ama katika mchezo huo wa watani wa jadi wa Julai 12 ambao utachezwa mishale ya saa 11 kamili za jioni. Kwa hivyo ile first 11 basi inatakiwa ifanye makubwa zaidi ili kuweza kujihakikisha kwamba inaondoka na dau nono hilo. Aisee, ni pesa nyingi sana. Yaani wakigawanyishiwa wao ni milioni kama 220 hivi zitaenda kwa kiasi ambacho atagawanyishiwa. Then wale wengine wanaotokea benchi pia kutakuwa na kiwango chao, na ambao hawajacheza kabisa pia hawataachwa hivi kwa kuwa hawajapenda wao kutokucheza, ni ilikuwa ni maamuzi. Kwa hivyo hawataachwa hivyo hivyo, watapewa kitu kidogo cha kufuta jasho. Kiukweli kitu kama hicho hapo lazima jasho na damu vimwagike kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Pesa hizo ni nyingi sana, na Mohamed Dewji ameamua kufanya hayo, kutoa dola 100,000 za Kimarekani. Kwa kweli ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo Simba Sport Club ina kibarua kinene. Yanga na wenyewe basi kama watapewa yao basi ndio hivyo. Mmoja wao anaweza akawanyima endapo tu Simba itapoteza itakosa mamilioni hayo endapo tu Yanga watakaza kama ambavyo walikaza katika misimu, katika mashindano ya ligi kuu msimu huu hapa.
Simba haijabahatika kupata pointi tatu, imebahatika tu kupata pointi moja na kupoteza pointi tatu. Mchezo wa kwanza wakitoka kwa mabao 2-2, mchezo wa pili wakitoka kwa bao 1-0. Kwa hivyo basi wanahitaji kwanza kabisa kulipiza kisasi, pili kuondoka na dau nono hilo, tatu kurejesha heshima, nne kuwafunga midomo wachezaji, mashabiki aimini wa Yanga huko mitaani. Kwa hivyo Simba Sport Club ina kibarua kizito, wache tusubiri na tujionee, na tutashuhudia mengi kupitia Dream Online TV. Basi utaendelea kupata updates zingine kwa kile ambacho kitaendelea katika maandalizi ya mchezo huu wa Dadebi Simba pamoja na Yanga, tutashuhudia. Anaitwa Sport Lady Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Tuchekeane kunako mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, kote huko napatikana kwa jina moja tu la Ray_Kavisha, na utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi niko si tu, usikae mbali na Dream Online TV kwa kuwa update zote tutakusogezea kupitia hapa hapa. Pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Nipende tu kukushukuru kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka tamati. Pia tunatambua uwepo wenu wote. Shout out to yoyote yule ambaye anaendelea kuacha maoni yake, anatisha kinoma noma, anayeangalia mwanzo mpaka mwisho, anayelike pia ametisha zaidi na ndo baba lao. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ule mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.